Hello.
Vijana wa Kilifi, leo ni siku ya Peter Salasya Kilifi. Ametoka kule Malindi na amesema leo anakuja hapa Mkoroshoni, wodi ya Kibarani, ili aje aweze kuonana na vijana ana kwa ana. Mko tayari? Mko tayari? Tunataka kukuambia hivi, sisi kama vijana tuliposikia unataka kuunganisha vijana Kenya nzima, tukasema kwamba tutakuunga mkono 100% kwa sababu vijana wameachwa miaka mingi iliyopita. Na mimi tunasema tukiungana na hawa vijana hapa Kilifi, tunasema tuko tayari, tuko tayari kwa safari ya mwaka wa 2027. Wewe karibu. Jana ulikuwa kule Kwale na vijana wamekubali. Mimi nataka kukwambia ongea na vijana bila wasiwasi. Na kama tunasema wanataka kuleta noma, pia sisi tuungane na wewe tuonyeshe noma. Ama mnasemaje? Tuone mikono ya Salasya. Tuone mikono ya Salasya. Kilifi tuko sawa? Asanteni sana.
Ili kueneza habari za Gen Z. Wakati wa mwaka jana, nani alikataa Gen Z bill, ile finance bill? Si ni Salasya? Salasya ndo alisimama na the people's president Rigathi Gachagua wakati wanamfanyia impeachment. Kweli si kweli? Nani ambaye alisimama na sisi wakati tunauliwa tunapokataa nini finance bill? Si ni Salasya? Sasa mimi naomba tushikane na huyu Salasya katika masuala ya vijana ili agenda ya Gen Z iwe mbele. We want to liberate this country from the chains of oppression. Unfortunately, Kasongo ametutesa sana na ni wakati wake aende. Nikisema Kasongo semeni one time Kasongo. Nikisema Kasongo semeni one
Ili tuokoe uchumi ya Kenya. Lakini wale watu ambao wanataka Kenya yetu iendelee kurudi nyuma wameanza na propaganda, si ndio? Wameanza propaganda ya kutenganisha sisi kama vijana. Sawa sawa, mnasikia watu wa Kilifi? Nataka watu wa Kilifi tukemee pepo mbaya ya kututenganisha sisi kama vijana. Nikisema nakemea pepo, mnasema riswa, si ndio? Pepo ya kututenganisha, pepo ya uchumi mbaya, pepo ya uongozi mbaya. Sasa Kilifi, nataka niwaulize swali moja. Mnakubaliana huyu kijana wetu Peter K Salasya atuunganishe sisi kama vijana Kenya mzima? Hebu nione kwa mkono ambao wanasema Peter K Salasya atuunganishe. Haya, asanteni sana.
Kilifi fire! Ni Mfalme Tarik, natokea kule Makindu. Huyu Salasya nimemwona yeye ndiyo ambaye amechaguliwa bila chochote, akiwa ni mtu wa chini, mtu wa kawaida. Huyu Salasya alikuwa anatembea kwa miguu akitafuta kura ya ubunge, wale wapinzani wake wakiwa na mamilioni ya pesa. Hiyo ni ishara kubwa ya kwamba vijana tunaweza. Na mimi nimeona mtandaoni watu wakituma, mnatuma sijui msichana sijui mapoko ama namna gani, mnamtuma ati yeye akuja akashifu na kutukana Salasya. My friend, don't hide behind a woman. Ukitaka kama wewe ni mwanaume, ukitaka kuja kumenyana na Salasya na jeshi yake, jitokeze tukuone, hapana ujifiche. Nyinyi mnakubali kujificha ama tujitokeze? Ajitokeze ama ajifiche? Ajitokeze ama ajifiche? Na sisi tunakwambia Salasya is people's project. Salasya si project ya mtu. Hakuna mtu yoyote ambaye amechukua Salasya, hanunuliki, hauziki. Salasya is here to stay. Vijana, asante.
Salasya oye! Aya, mimi naitwa Gilbert Nalo. Mimi ni kijana mdogo, kiongozi wa vijana katika taifa la Kenya. Na mimi nataka mnisikize kwa makini sana. Leo hii katika taifa la Kenya siasa inaendelea. Watu wanajipanga, wanasiasa wanajipanga. Na sisi tumekaa chini tukaona kama vijana tusipojipanga tutapangwa. Na ndio maana tumeamua kwa kauli moja, tunatembea na mbunge wetu ambaye ni kijana Mheshimiwa Peter Salasya.
Sisi pia tujipange kama vijana, ndiposa ikifika mwaka wa 2027 hata na sisi tukuwe na sauti moja. Vijana, mtasimama na PK, mtasimama na Salasya, mtasimama na Salasya. Aya, sasa sitaki kusema mambo mengi, lakini nataka mnisaidie tu kitu kimoja. Tuimbe wimbo moja ndio Kenya nzima ijue Salasya ndio kiboko yao. Sawa sawa. Salasya kiboko yao, ae, Salasya kiboko yao, ae, e, e, Salasya kiboko yao, Salasya kiboko yao.
Na vijana wako 100%. Sasa kwa heshima kubwa nataka niseme asanteni sana. Tumekuwa na safari mrefu kule Western Kenya kuunganisha the kaunti zote za Kenya, na wakati tumekuwa kule tumeanzisha ili ya kwamba tuunganishe vijana wote wa Kenya, kwa sababu sisi vijana tumekuwa kutumika na kuwekwa kutupwa kando. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba the future of this nation lies in the hands of the young people. If we the young people we don't stand strong, we will not get it right. Sahi as we speak today, utapata ya kwamba the most people ambao wana kazi ni vijana. Na kwa sababu unaona kwa saa hizi tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha. Na kama wanasomesha hivyo, lazima tukuwe na uongozi ambao uta create job opportunities kwa vijana wetu. Kwa kila wakati, kila mwaka tunakuwa na wale graduates from the universities, from the technical institutions, institutes, na wale wanafanya katika polytechnic, wamefanya polytechnic. But have we asked ourselves how many jobs opportunity have we created in this particular year so that we can also know wale ambao wametoka wanaenda wapi? Lakini the kind of the leadership ambayo tuko nayo kwa sasa, they are not focusing on that. They are focusing kupeleka wasichana wetu kule Saudia, na wasichana wetu wanaenda kule Mboch kwenda kutesekea pale. Wale wengine hata contract zinaisha wanakufia pale, wanakuwa na shida mingi sana. And yet we can create job opportunities in this our country, great country. Ndio unaona ile wakati wa Moi kulikuwanga na kazi ile, ma industrialization zilikuwa kila mahali, viwanda zilikuwa kila mahali, lakini zile viwanda zote most of them zilianguka. Sasa hii tunataka kuimport kila kitu, and that is why kuna shida ya job creation in this country. Na hiyo ndio imefanya sisi kama vijana ama mimi kama kijana kuunganisha vijana wetu, kwa sababu kazi ya kuchagua viongozi tumeachia mama zetu. Mama ndiye anakaa kwa line kuanzia saa 12 mpaka saa 11 jioni. Sisi vijana tunapata kwamba hatuna IDs, sisi vijana tunapata hatujashika kura. Na hiyo ndio unafanya ya kwamba sisi ndio tuko na mahitaji mingi, and we are not taking the responsibility of electing the right leaders who can stand in the gap. Na hiyo ndio imefanya tuanzishe hamasisho ya kuweka vijana wote katika nchi yetu ya Kenya. Tumetembea, tumekuwa jana, tumekuwa kule Kwale, tumetembea Kwale yote. Na tumetembea leo, tumekuwa kule Watamu, tumekuwa kule Malindi, tuko hapa Mkoroshoni. Na tutazidi kutembea kila mahali because we have taken the burden of uniting the young people with the interest of the future of this nation. Kwa sababu mimi najiuliza swali, wengine wanasema oh, Peter Salasya amesema hata amepatiwa pesa amfani, lakini nataka kuambia mimi ndio mjumbe peke yangu ambaye nilichaguliwa na mashida yote ya dunia yote hii. Mashida, hauna nyumba, hauna bibi, hauna nini, yote ilikuwa pale. Lakini wakatusi yeye madman sijui, lakini mimi nikaambia mimi mwenye natusi ndio nitakuwa mbunge na nikachaguliwa. And because I know the struggles that the young people go through, that is why I'm seeing this country, if we do not have the leaders ambao watakuwa na vision venye wakina Kibaki na kina Moi walikuwa nayo ya create opportunities, hatutaenda mahali. And that is why unaona juzi wabunge walisema kwa bunge ya kwamba vijana wamekasirika. And it is true because of the joblessness ambayo iko pale. Sasa mimi nataka niulize vijana wa Mkoroshoni hapa Kilifi, mnaniruhusu niunganishe vijana wa Kenya? Nilete vijana wa Kenya pamoja ili ya kwamba, kwa sababu Kenya mimi kufikia 2027 nitakuwa nafikisha miaka 35. Pale kuna ile nchi kama Gabon, kijana mdogo au ile Burkina Faso, miaka 2 amerudisha hadhma kuu Katika nchi ya Burkina Faso, inatambulika katika ulimwengu mkubwa yote. Na hii Kenya pia hatuwezi kuwa viongozi ambao tunangoja ati kiongozi afike, mtu afike miaka 50 ndio sasa anaweza sema he can go for the presidency. And yet wale watu ambao wako pale, sisi ndio tuko na miaka mingi, na lazima tukue tunaangalia future yetu ya miaka 30 ambayo inakuja, tunaenda wapi? Lakini wale watu wameshamaliza sasa wanatafuta retirement, kuendea sasa kuretire katika siasa, when we need to have very serious decision at this time when we are having the crisis ya job creation in this country. Ndio umeona sasa mambo ya taxes imeenda kwa wale wachache ambao wako wanapata mshahara, lakini we can create other opportunities na tulete mambo ya taxation mingi, watu wa nchi yetu iende mbele. Na mimi sasa hiyo ndio imefanya natembea pale. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Coast, mmenipenda kule Malindi wakanikaribisha sana. Na tena Mkoroshoni mmenipenda. Mimi sijawahi kuja, lakini tutazidi kuwa na mkutano. Nitakuja na mkutano mkubwa hapa Mkoroshoni Declaration, ili ya kwamba wajue pia vijana tunaweza kuja pamoja and we can raise one of our own so that he can lead and take us where we want to go as a country. Saa hii sasa wanasema oh, hata amepatiwa pesa. Mimi si mtu wa kununuliwa, kwa sababu wakati wa finance nilisema na Wakenya, wakati wa kutoa Riggy G mimi nikasema if that is not my problem and I cannot be part and parcel of removing someone in an office because I'm not a member of Kenya Kwanza. Si ndio? Sasa siwezi kuwa na mambo mengi kwa sababu tuko na safari mrefu, but we will come here again and speak as one people. Nimefurahi sana. DJ, niwekee ngoma moja.